Tumepotoka. Kwenye chama hiki niwaambie kitu kimoja, kitu ambacho nakijua kutoka rohoni mwangu. Hiki chama tunatukuwa na makundi. Lakini ukiwa na kundi ambalo linaenda kuangamiza chama, kuna watu wanakukimbia. Na kuna watu the moment unadhani wewe sifa, ukiwaambia tuko na CCM, dola imetuahidi majimbo, yani hao watu wakinyanyuka ndio wanakuwa wewe ndio kiazi. Wana Chadema mimi nawajua. Fanya mambo yote vile unavyojinasibisha uko na dola, uko na CCM, wanafanyaje? Wanakukimbia. Kwa hiyo the moment yule bwana kuanza kuona watu hapa mjini wanamkimbia, hajui ni hilo hilo jambo lake la hiyo hiyo mambo ya akili. Yupo hapa Dar es Salaam, hata tunavyoongea kwa Dar es Salaam. Na tunajua amepangiwa apartment Masaki na msajili wa vyama vya siasa, analindwa na askari. Na kijana mmoja hapa alikuwa rafiki yake sana, alivyoona yule bwana dola ndio iko naye, yule bwana akaja kwangu kushtaki. Yule bwana yuko wapi? Alika yuko wapi? Yule pale. Huyu alijua ni vita tu ndani ya chama ya kawaida. Kaa tu haina shida. Anaona bwana yule wako baa siku moja wamegombana na mteja mwingine, anapiga simu zinakuja defender tatu ba. Maharika akasema bwana huyu mbona sio, situjua mambo ya makundi yetu tu ndani, ugomvi wetu wa ndani. Huyu serikali huyu. Sasa huyu ana haja kusaidiwa 300,000 na Boni ili ashinde akili. Yeye ana dola, hahitaji 300,000. Apartment ni dola 2,000 kwa mwezi. Sasa yeye anahitaji jambo Boni amsaidie hiyo hela? Hahitaji. Lakini wale vijana wale kutoka nao kaskazini mwanzo walikuwa wako naye Beret, wakiamini ni vita tu ya mambo ya timu na timu na timu. Walivyoona hivyo, watu wa kwanza kuja kushtaki kwangu ni wao. Na sio hivyo, yuko baa anampigia msajili mbele za watu, msajili mwenyewe anacholeka tu. Kuna vitu msajili angejua angepotezea tu. Wako baa yule bwana anapiga simu anaweka loud speaker, hey, hili jambo tuambie barua matokeo lini? Ambia Mnyika ule mwezi ana pale ofisini. Ba wale pale wapo. Wameenda chooni wanatetemeka wale. Kaka, hili jambo mbona liko hivi? Sasa kama wale wadogo tu wanaona ujinga wa namna hiyo, mimi yaani wewe uje kupiga, yaani yule anaona hilo jambo si sawa, mimi ndo naona liko sawa. Kwa tukiwakimbia tuna sababu, sio kama tunawaonea. Tunapojitenga nao sisi, maana imekuwa ni mlengo wa timu ya Mbowe, imekuwa na mlengo wa kushoto kulia. Wa kushoto umeegemea kule, wa kulia umeegemea kwenye chama. Tumejitenga timu hizo kutokana na watu na vitendo vyetu. Sawa timu Mbowe, lakini nyinyi wenzetu mmeegemea wapi? Na matendo yenu yanaelekeza nini? Sasa mimi nina haja tu kujibu kwa mabomu kwamba mimi ni mlezi wa timu Mbowe. Wametengwa kweli, tumegawanyika kwa sababu timu Mbowe imegawanyika, tumegawanyika kweli. Kuna watu ambao tunaamini katika tukua mapambano na kumsaidia mwenyekiti Mbowe, na kesho tunamheshimu na tutamlinda. Moja ya jambo kubwa ukitaka kumsaidia Mbowe ni kulinda legacy yake, asikae na watu wa ajabu ajabu namna hiyo. Kwa sababu sisi tunampenda Mbowe, hatutaki Mbowe kama TLP, kama Agustino Lyatonga wa TLP. Kutoka kwa yule giant mpaka unakuja kuwa mtu hata ukipita mwenyekiti wa serikali ya mtaa ashtuki. Na watu waliofanya watu mashuhuri kama wale waporomoke ni watu kama wale wajabu ajabu. Kwa hiki tunachokifanya si usaliti dhidi ya Mbowe. Sisi ndo tuna uchungu na Mbowe na kumlinda na matendo ya kidhalimu na ya kijinga. Mbowe ni icon ya siasa nchi hii. Wewe mtu anashinda na mwana sijui na msajili, baadaye anatembea na msafara wa polisi, baadaye anakuja kupiga picha yuko na Mbowe nyumbani kwake sehemu gani? Anamtengenezaje picha Mbowe na kivuli chake? Hapo anasema Mbowe anatukana, anaambia nyinyi ndio mnamtukanisha. Mbowe atukani bila sababu ya msingi. Nyinyi ndio mnamtukanisha Mbowe.
Kabisa kabisa.
Mnaenda mnachokoza nyuki, mnakuja kumfanya Mbowe kama ngome yenu shield ya kujikinga dhidi ya matusi. Atatukana tu baba watu hata bila kujua ugomvi umetokea wapi. Kwa sababu nyinyi mnaenda kuchokoza watu afu mnakimbilia pale alipo Mbowe. Kwa nini wengine hawatukani? Kwa nini wengine hawadhalilishwi? Kwa nini wengine waonewe? Sisi kwenye solidarity yetu kama nilivyosema, tulikuwa tumeenea kila sehemu, hakuna mazingira mtu angeonewa ndani ya chama hiki eti kwa sababu tu alimuunga mkono Mbowe. Si kweli. Hiyo chance hamna. Lakini Katikati ya vitendo hapo vikaanza wengine, nitoe mfano kwa mfano wa G55. Wameanza sikuwakimbia kwa sababu kwanza G55 wenyewe voanza naifahamu. Lumola anajua. Tulikuwa naye kwenye hiyo group. Tumekaa tumeona tumekuwa added tata, mimi nimekuwa added, Sugu added. Mwenyekiti wa kanda ya kusini added Mayala. Vipi? Hao wanaulizana hakuna kikao, tutafuta wabunge waje huko kina Lumola. Sasa hawa ndio vijana wa Chadema ambao wanaamini kila kitu ni kwa ajili ya mambo ya ndani. Lumola place ya kwanza tu kaandika waraka mrefu kwamba kumbe mna mambo yenu, mimi natoka. Nilifikiri tulikubaliana ni platform ya kuweka malalamiko yetu au maoni yetu dhidi ya chama, namna gani ambayo tumeenda mbele. Akawauliza pana sababu gani ya nyinyi kuita presi? Na ilipoanza hata hao wenyewe walikuwa na baadaye wanatoka mbele kwenye vyombo vya habari, hata sio G55 wala sio waasisi. Ni vijana wa kina Lumola pale anaanza group alianzisha Senga na wakina Lumola ambao walivyoambiwa tu kuna kikao mbele, wakasema tutengeneze platform, na wala hakuna mtu alikaa kikao kusema tutengeneze group liko hivi kwa ajili ya uasi. Mwingine tu akaona fursa kwamba sasa group hili ndio la kupambana na chama. Mimi kama unavyosema, kawaita ndugu zangu, nilijua tu mambo ambayo tunabaguliwa yatakuja. Mambo machezo ya umeme kwa mkono. Hao una maana gani? Kaambieje? Hivi jamani, tuseme ukweli. Kuna chama cha siasa kitakubali mwanzishe kundi au taasisi ndani ya chama, alafu hiyo taasisi nyinyi kazi yenu kila siku presi, mnapambana na chama. Mpaka ya mwisho nikampigia mtu mmoja washauri. Pasaka maaskofu nchi nzima wanatetea Chadema, wanampigania Lissu. Nyinyi mnaenda kutoa tena G55 mnashambulia chama. Nikamwambia ongea nao wale, mimi najua mwisho wao. Watakuja kusema yani wale kuna kitu watakutana nacho, nilijua. Na hiko kitu watakutana. Mungu mkubwa katika kitu ambacho nashukuru Mungu chama changu ni busara kuto kudili nao mpaka wameondoka wenyewe. Lakini naamini sasa, naamini sisi ndo timu Mbowe tungekuwa madarakani, mtu angetufanyia vile kwa place ya kwanza alikuwa sio tu mwanachama Chadema, wala asingerudi place ya pili. Wale wale wasingekubali place ya kwanza, mtu huyo angekuwa shafurushwa chama. Lakini unamwambia place 7, mpaka nafika stage mtu ajitamii katibu, mimi mwenyekiti, mimi katibu, mimi msemaji. Taasisi hiyo nani atavumilia? Hata chama kidogo hata iliyopita atakuvumilia? Kwa hiyo wewe mpaka unasema unakuja kufanyiwa jambo, tujiulize, si wananchi watu wote hivi? Yaani wewe mpaka unafanyiwa wewe, watu wengine imekuweje? Mungu mkubwa, katika wale wote hamna mtu ameandikiwa barua. Wametishwa na vivuli tu. Kitu kubwa tunamkimbia mwenyekiti wa tawi. Peoples. Kwa mara ya kwanza nchi imejua wenye vitu wa tawi Chadema kumbe wana nguvu. Maana huku juu viongozi wakarelax tu wakawaacha na ujinga wao. Lakini sisi kama ndugu, kwa sababu wale ni ndugu zetu, tulikaa nao, na moja wajibu tuliofanya mimi na baadhi ya watu nadhani tulikuwa tunakutana, hatukuwahi kuwatenga. Mimi nikisema kabisa katika jambo sio la unafiki, sikuwahi kuwatenga. Ila katika mara zote nimwambia njia yenu hamtoki salama. Kila ukiwa ceasefire wekeni chini. Ikafika stage kwenye hiko kigrupu unachowashauri wanaunda kingine cha pembeni. Yaani wananiona mimi unawakwamisha kwamba sasa unashtukia tu kwamba kuna presi G55 wanaongea. Mimi naijua ilipoanza, na ndio maana wewe ushangai kwa mfano kwenye G55 walipo na wajumbe kamati kuu mle ndani palikuwa kina Sugu, wakina Mahala, wamekuwa added na hao wakina Lumola na Asenga. Lakini mbona hawakuwa na madhara? Kwa sababu ya nature ilianzia kwenye bunge. Kuna group la WhatsApp inaitwa Bunge la Wananchi, ambao hao walikuwa na mjadala mkali sana. Wakasema hapana, kama mjadala umekuwa hivi maana tuna pande mbili. Wakajiamua watu wenye upande mmoja wajiunge pamoja. Na hakuna mtu chama hiki kwa kutoa waraka ule angeadhibiwa, hamna. Kwa sababu moja tu. Mimi nilikuwa mahakamani siku hiyo hapa Lissu anaongea. Alisema tusiwakatie tamaa. Aliwaona wanakengeuka. Tafsiri yake Lissu ni kama anaambia majeshi yake msiwashambulie, wekeni silaha chini. Kwamba hao mbele tukiongeongea nao kuna kipindi watakuwa watu wema tu. Kauli hiyo ya Lissu siku ile anajibu waraka wao, tusiwakatie.
Mwisho akamalizia bado ni wenzetu. Jirudieni ile clip. Mimi kwangu ilikuwa na maana kubwa sana, kwa sababu mimi nimeshika mdomo nasema kitaenda kutokea nini. Nilivyoona hivyo nikamwambia mmepona, lakini msiende na njia hiyo. Tafsiri yake ni mtu mwenye nguvu, alikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Amewaambia mekanizmu zake na machinery zake kwamba shusheni silaha chini, msiwazuru, msiwakatie tamaa. Lakini watu wakati tamaa wenyewe ndio wamekata tamaa na siasa. Kwa mimi naweza kusema tu matendo yao na vitu vingi vilikopo ni simbo ya uchokozi. Mimi sijawahi kuwatenga na ninajivunia, siwezi kusema nimewakimbia, wanajua. Nimeact wale kama ndugu, nimejitahidi from step 1 mpaka ya mwisho. Wamenifuata wale, nimewaambia jamaa, jambo hili msiende kwa njia hii, walitoki na njia hii inaweza kuwa na madhara na njia hii itafanya hivi. Na vijana nasema tena, wenye akili mapema. Mimi nimeongea nao, sijawahi kuchangia kwenye group lolote. Na wakina Lumola wanajua, pamoja mimi kwa mle nilikuwa najua nikiwaambia nitawazalilisha. Lakini hawa wakina Lumola walipotoka kwenye group, nilimwambia Lumola kwamba hicho ulichowaambia wewe ndio unapaswa wafikirie kwamba sisi tulijua tunakuja tunatoa maoni, mbona tena mnageuka mnaanza tena mapress ya kushambulia chama? Na watu wanajua ukishaita press unashambulia chama, hapa vyombo vya habari vyote vinajaa. Mimi niwaombe, nitoe rai kwa vijana wengine ambao labda hawajui mambo ya ndani. Mimi nitakuwa natoka hivi, na wakitoka nitakuwa najibu kutokana na mapigo yanayokuja. Nishasema muda wa ukimya umeisha, si ndio? Wakitoka tutatoka. Lakini nitoe rai kwa wale watu wa chini ambao najua wengine wanapotezewa careers. Kuna vijana wadogo hata hawajui kitu. Anaambiwa Boni yupo, Mbowe yupo, anaenda. Akishafika kule anaanza kuniuliza mbona sikuoni? Namuuliza unioni wapi? Wewe unaenda kusubiria nani meli ya Zanzibar pale stendi ya mabasi Magufuli? Wewe sikuniona kwa sababu hilo jambo sija kushiriki na mtu yoyote kwamba nakuja wala kwamba hilo jambo twende tunaenda sehemu fulani. Lakini vile vile ni vema wakajifunza hata kwenye mambo yalitokea NCCR, wapo watu waliahidiwa. Mimi leo ukiniahidi kwamba yetu tunakuwa mbunge Ubungo, kwamba Kitila anaondolewa yule na kaa mimi, manake kwamba watakiwi CCM kabisa pale kuchukua fomu. Si vitu tunajua kabisa ni vya uongo. 2015 vurugu zetu zote zile na Lowassa ndio tulipata wabunge 30 plus. Leo tu kae tu na chapati zako mtu akuahidi majimbo 30 wapi? Kwa hiyo kuna watu najua wataharibiwa keria zao za kisiasa. Na hiyo sensi kwamba msimfuatishe yule kashashiba, sio swala la kushiba. Mimi kabla ya kushiba nilianza kwanza kuwa mvumilivu. Maana kuna maneno anaambiwa msimfuatishe Boni yule ana kashashiba. Yule kalizika, mwenzetu ana uwezo. Sasa huo uwezo ndio tunakupata huko Chauma. Mimi chama hiki pamoja na mambo ndio mfano. Nimeingia tu hapa posti ya kwanza ni mwenyekiti wa vijana wa tawi. Lakini baadaye nikaona huku nitatoka toka situmiki chama vizuri, nimekuwa mlinzi wa chama, mlinzi RB. Katika hii miaka yangu 20 nimekuwa mlinzi miaka 7 au 8. Mpaka nafasi ya juu kabisa ya ulinzi ya ukurugenzi ya ulinzi ile ya Lwakatare alivyoondoka na kuwa mbunge, nimemkaimu pale makao makuu. Watu wa kwanza kabisa wa kusuka hamasa. Ile Red Brigade ya mwanzo ni mimi. Mimi mpaka siku nachukua fomu ya kugombea umea Kinondoni, mnajua hoja iliyotoka kwamba yule sawa ni mwanachama kindakindaki lakini hajasoma. Mpaka nakuja kutoa na cheti cha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa mbona huyu ana cheti afu mlinzi? Huko ndo tulikoanzia chini. Kwa hata hiyo kushiba hakukuji ghafla. Unataka uvumilivu, determination, focus na kujua unapoelekea. Huyu Nchimbi huyu alikuwa mtu wa Lowassa. Nchimbi kwa mtu wa Lowassa. Kwa kipindi tunaambiwa Lowassa anakuja, sisi katika hesabu zetu tunahesabia na Nchimbi anakuja na Bashe anakuja. Yaani wale watu wote wa Lowassa wanakuja. Lakini mpaka tunaenda kwenye kampeni Nchimbi hajaja na Bashe hajaja. Mmoja wapo mimi nikapata bahati ya kumuuliza, mbona mmemuuza mzee mlikuwa naye Bennett, alafu goma limekata anakuja Chadema mmekataa? Sema sisi tulimwambia tukiwa na hasira tu pale pale. Mwenzetu ana baada ya wiki 3 hasira zimepoa.
Sasa ndo mfano na ukumbuka leo. Kama jambo la kuhama tungehama kipindi kile bado watu wana kwikwi. Unahama leo miezi mitatu na usema umetukana, unakumbuka mambo ya uchaguzi leo. Yaani ni sawa nafuta kulia unaweza kukumbuka msiba marehemu bibi yako si mwaka 76. Kwa hiyo the more you delay, kuna vitu tu factors zingine zinajiondoa zenyewe kutokana na time. Yaani kwamba sawa umefanywa ubaya kwenye kampeni, palitumika kampeni mbaya. Mpaka leo unahubiri kampeni miezi mitatu mbele. Yaani wewe ukisikia tu machungu ukimwona huyu alinitukana unaumia, unagugumia. Haiwezekani. Dunia ndio maana hata matanga ni siku tatu. Walioweka hivyo nadhani hawana akili. Ungekuwa unafiwa na baba na mama pale unaweka turubai mwaka mzima. Wewe unaondoka kazini, kila ukirudi kazini kuta turubai unaanza kilio kipya. Wakajua utakuwa mgonjwa wa akili. Siku tatu ikatosha kuhitimisha kwamba binadamu uchungu utakuwa umeisha. Si ndio? Unaanua matanga. Wewe miezi mitatu mwenzetu vipi? Lakini pamoja na yote la kujifunza kwa Nchimbi yule pale, pamoja alikuwa ni mtu wa Lowassa, si ya kwamba. Na kweli amemkuta yule, alisimamishwa hadi uongozi, sijui akapewa barua gani za onyo, si ndio? Pelekwa sijui Brazil huko atakiwa kwa jenga Tanzania. Leo ni katibu mkuu wa CCM na ni makamu wa rais. Mgombea mwenza kwa maana ya kutegemewa kuwa makamu wa rais, ndio? Hivyo kavipata baada ya uvumilivu. Haimaanishi safari yake na CCM ilikuwa nzuri tu na kila kuhama kwake kulikuwa ndo solution ya kila kitu. Kuna kipindi kama unatembesha baki pambana, usikate tamaa. Lakini kuna kipindi ukifanya hatua fanya kwa sababu ya hiyo hatua unaoifanya unaona itakusaidia kwa kipindi hiko. Kwamba nina hasira, hasira zako basi tuseme hii una hasira. Hata kwenye watu wa sheria wanajua kwenye tofauti ya kesi ya murder na manslaughter. Kuua na kuua bila kukusudia. Yaani wewe ukinifumania na mkeo asubuhi ukiniua jioni, hiyo ni murder. Kuua bila kukusudia ni umemfumania mtu umemuua pale pale ulipomfumania. Wanaashumu kwamba ulikuwa hujapata muda wa kutafakari. Lakini hata ukimkuta mtu wanasema katika mazingira ya kuua bila kukusudia ni mke au mtu anamkaba baba yako au mama yako au mtoto wako. Na matendo yao yafanye pale pale. Na tena silaha iko ndani, usipate muda wa kutafuta silaha. Kitendo cha kujua silaha iko ndani maana yake unakuwa na akili timamu. Wanaashumu unaweza ukaona tukio likakufanya usiwe na akili, alafu ukasema nilihama nilikuwa sijajielewa. Leo ukihama unasema hujajielewa sababu gani, jambo gani? Miezi mitatu mbele. Na unalazimisha ionekane kwamba ni kampeni ya Mbowe na Lissu ndio inatugawanya, inafanya kitu tusiwe wamoja. Kuna watu watakushangaa na hizo sababu hazitakuwa na mashiko. Kwa hiyo mimi narudia tena, kwa wale waliokuwa wanatarajia labda kuna jambo la kuhama twende, wasahau. After all, mimi katika viongozi wangu wote 112 wa kanda ya Pwani, wa majimbo na mikoa na wilaya, so far mpaka sasa hivi tunapoteza 6. Na nimempa maagizo katibu wa kanda, ndani ya siku 30 kutokea leo tutakuwa tumekamilisha hizo nafasi zote kuzijaza. Tutakaa kama tendaji ya kanda, tutajaza nafasi tena, sio kwa kukaimisha, si tunachagua. Ukikaimisha kama vile atarudi. Yaani tunakuonesha ukiondoka tunachagua. Yaani kwamba wewe tunahesabia umekufa upo kweli. Kukaimisha maana yake mwenye nafasi anaweza akarudi, ukirejea sasa ukirejea. Katiba yetu inasema ukirejea huwezi kuwa mwanachama, unakuwa mwanachama tu wa kawaida, huwezi kuwa kiongozi. Kwa hiyo uliondoka ni mwenyekiti wa mkoa, ukirejea sasa hivi wewe ni raia, ni mwanachama wa kawaida. Kwa hawa sasa ambao wavumilivu waliobaki watachagua hizo nafasi, watatakiwa wakae nafasi za juu hizo. Kwa hiyo sisi ndani ya siku 30 Temeke wajiandae, Kinondoni wajiandae, mabaraza mmeondokewa na watu wawili mjiandae. Tuna watu 6 tu katika watu 112. Katibu ananiambia ifike hata 5% watu waliondoka. Na hii tabia kusanya kusanya sijui wa machinga na watu gani kusema wameondoka watu wengi. Kwenye takwimu kama sisi tuna mikoa 6 ya kichama wameondoka watu 6. Maana almost katika kila mkoa sawa sana ratio ya kuondoka mtu mmoja. Tunasikitika. Mimi kwa mfano na washikaji mle nilikuwa na mambo mao mengi sana ya kupambana kuhakikisha Tunakisogeza chama. Wameondoka tunasikitika, wasije kusema kumbe tumeondoka mnafurahi. Ni sawa na unapoachana na mke wako, ndio tumeachana, anasema mbona wanacheka wamefurahi, lakini wanataka mshaachana. Kwa hiyo sisi tunawaambia tu tumesikitika sana kwa kweli, tulikuwa tunawaipenda. Lakini pamoja na masikitiko hayo, maisha lazima yafanyeje? Naye ataendelea.